Inasikitisha sana kuona Heche na genge lake wanahangaika kukwamisha tume inayochunguza yaliyotokea Oktoba 29. Watu wale wale waliochochea machafuko, watu wale wale walioungana na wanaharakati uchwala wanaoishi ughaibuni kwa maslahi ya mabeberu, watu wale wale leo wanaikwamisha tume. Wa Tanzania, naomba tukumbushane kwa ufahamu yakinifu. Hebu fikiria, kabla ya uchaguzi watu wale wale mwenyekiti wao alisema tunakwenda kuvuruga uchaguzi, tutakwenda kukinukisha vibaya sana. Na kweli Watanzania tumeona watu wale wale. Tulishuhudia video mjongeo zikitembea kipindi kile cha Oktoba 29. Choma sheli fulani ni ya kiongozi fulani, choma mabasi fulani ni ya kiongozi fulani, choma vituo vya polisi. Dhumuni ni nini? Watu wale wale leo tunaona wanajitoa fahamu kuja kupinga tume, kuchochea Watanzania wasiamini tume. Watanzania ni watu wale wale wanataka kuhamisha tume, wanaficha nini? Tuliwasikia hapa wakaja, tunaomba watu wa magharibi wakabidhiwe nchi, tume itakuwa huru. Watu wale wale walifanya mambo kwa maslahi ya watu wa magharibi, watu wale wale. Watanzania tuamke. Kwa nini Heche makamu mwenyekiti na genge lake wanatumia nguvu kubwa kukwamisha tume inayochunguza yaliyotokea Oktoba 29? Unajua, nataka niwaambie kwa nini tuhangaike na matawi wakati tunajua mzizi ndiyo mzizi wa fitina. Ni kweli ndugu zetu wameumia, wapo waliokufa, wapo waliochomewa mali zao. Tuliona leo Oktoba 29. Hivi wale waliojiita waandamanaji walikuwa wana haki gani ya kwenda kukata kidole cha mtu mwenye shahada, alama ya wino, aliyejitokeza kupiga kula? Mzizi ndiyo mzizi wa fitina. Wale askari waliokufa ni Watanzania. Mzizi ndiyo mzizi wa fitina. Tulisikia sauti za kina Mwana Mapinduzi, choma pale, choma hapo, choma pale, choma pale, aliyepiga kula mwenye alama ya kidole cha wino. Tulisikia sauti za kina Mwana Mapinduzi. Ni wale wale. Hatujawahi kumsikia makamu mwenyekiti na genge lake wakikemea uchochezi ule. Tunaomba Watanzania tuwe makini, tumebakiza muda mchache. Watu wanaintafia kwa makusudi, ni watu wale wale wanaintafia kwa makusudi ili tume isilete ukweli. Watanzania tunataka tume ije itueleze nini tatizo, kiini, mzizi wa fitina tuumalize. Ni watu wale wale.